Asifiwe sana. Haleluya. Ninawasalimu wote kupitia jina la Yesu. Ndugu maaskofu ambao tuko katika viwanja hivi pamoja na wachungaji wote, natambua uwepo wenu mahali hapa. Wazee na viongozi wa makanisa yote ambao mko hapa, natambua pia uwepo wenu. Ikiwa kuna waratibu na walezi, natambua pia uwepo wenu. Viongozi wa mkoa, mikakati yote kwa maana ya CASFETA, EEMC na BCF kutokea mkoa wa Dodoma, natambua uwepo wenu pia. Viongozi wa wilaya zote, kwa heshima yenu pia, mikakati yote natambua uwepo wenu, pamoja viongozi wa matawi yote pia natambua uwepo wenu mahali hapa. Wanachama wote tokea mkoa wa Dodoma na Chuo Kikuu cha Dodoma na wale ambao wametokea maeneo mbalimbali, natambua uwepo wenu pia. Washirika wa makanisa yote na wasio washirika tulioko katika viwanja hivi, natambua uwepo wenu. Kwa umoja wenu ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Nehemia Michael, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Namshukuru Mungu ni rais wa CASFETA TAYOMI 24 25 25 26 kwa neema ya Mungu. Na pokeeni salamu kutoka ofisi ya mkurugenzi mtendaji baba yetu Suleiman Kurwa Sweke. Aliniambia ukifika pale wasalimie wana UDOM, wana Mafinga wote, waambie na wasalimu kupitia jina la Yesu. Amen. Basi nitakuwa hapa kwa siku chache. Baada ya hapo nitakuwa nikiendelea na mizunguko iliyoko mbele yangu. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea historia fupi ya huduma hii tangu ilipoanzishwa mpaka kufikia leo. Baada ya hapo nikimaliza, basi jukumu langu nitakuwa nimehitimisha. Naam, CASFETA ni ufupisho wa maneno The Christ Ambassadors Students Fellowship Tanzania, kwa maana ya ushirika au umoja wa wanafunzi mabalozi wa Kristo Tanzania, ambapo moto wetu, naomba wakati ninataka kusema, naomba tusimame wote. Naomba kwa wale tunaojua hasa wanafunzi tusimame kwa heshima ya moto huu na huduma hii kitaifa. Basi tutaitaja CASFETA. Shangilie Bwana. Amen. Tunasema change the life of the youth to change the world. I first then others. Kwa maana ya kubadili maisha ya kijana kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu, mimi kwanza halafu wengine. Na huduma hii ilianzishwa mnamo mwaka 1992, lakini harakati za kuanzishwa kwake zimekuwepo tangu mwaka 1884, ambapo katiba ya awali iliundwa na mwasisi wa huduma ndugu Joseph Justine mnamo mwaka 1987. Kwa hiyo kufikia tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 1992 ndipo huduma ikatangazwa na kuanzishwa rasmi katika chuo cha uhasibu jijini Dar es Salaam ikiwa na wanachama 72 peke yake. Namshukuru Mungu kufikia sasa tuna wanachama zaidi ya 400,000 Shangilie Bwana. Kuna mwingine hajasikia, nimesema tuna wanachama zaidi ya 400,000. Shangilie Bwana. Amen. Naam, huduma hii inalenga kuwaunganisha wanafunzi wote wenye imani ya Kipentekoste kutoka makanisa yote yenye imani hii ya Kipentekoste yasiyokuwa na utata wa kiimani. Naomba kukazi, yasiyokuwa na utata wa kiimani. Kwa hiyo popote pale itakapotajwa CASFETA itazingatia misingi ya imani ya Amen. Kwa hiyo tukiwa shule za msingi tuna mkakati unaitwa BCF kwa maana ya Better Children Foundation. Tukiwa sekondari ya kwanza, sekondari ya upili, vyuo vya kati na vyuo vikuu, kwa pamoja tunaitwa wana CASFETA. Amen. Na makao makuu ya huduma hii yapo mkoani Morogoro, ambapo ndipo alipozaliwa mwasisi wa huduma ndugu Joseph Justine. Hemu kofi moja kwa ajili ya Joseph Justine. Amen. Basi misingi ya huduma iko mitatu. Msingi wa kwanza ni utakatifu, sawa na kitabu cha Yakobo 4:7 mpaka 8b, Matendo ya Mitume 10:31 32. Msingi wa pili ni umoja, tasoma katika Zaburi ya 131 mstari wa kwanza na Yohana 17:11. Msingi wa mwisho ambao ni watatu ni elimu. Kitabu gani kinazungumzia? Mshike sana. Mungu awabariki sana. Rangi za huduma ziko mbili. Rangi ya kwanza ni nyeupe kwa maana ya maisha safi ya utakatifu ndani ya Kristo, na rangi ya pili ni nyekundu kwa maana ya damu ya Yesu iliyotukomboa. Amen. Kwa kumalizia, huduma hii iko chini ya TAYOMI kwa maana ya Tanzania Youth Ministries, ambayo pia ina mikakati mingi ndani yake. Kwa hiyo CASFETA pia ni moja ya mkakati ndani ya TAYOMI ambayo ilisajiliwa rasmi mwaka 1997 kwa usajili wa SO 8924. Watu wa UDOM, Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuleta mkutano katika viwanja hivi vya mkoa wa Iringa hapa Mafinga. Nami nikasema kwa kuwa mtakuwa hapa nami nitafika. Nashukuru Mungu nimetimiza, nimefika mahali hapa. Tutakuwa pamoja kwa siku chache nitakazokuwepo. Mungu awabariki. Amen. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa nafasi.
Yeye.